Huyu dada ambaye ulimtabiria ya kwamba kuna mtu ambaye alimkataa kuolewa naye, anasema ni kweli kabisa.
Yes. Yes. Ni kweli kabisa.
Yupo kama alivyosema kwamba ni mtu wa kuvaa hivi, ni kweli anasema hivyo, na walishindana kwa sababu huyo alikataa kubadilisha dini, na anasema ya kwamba alikuwa tumboni kwake akisikia mara kuna vitu vinacheza mara havichezi.
Ndio. Tumboni.
Ndiyo baba, kama ulivyosema.
Okay.
Yes baba.
Tuambie mami ilikuwaje? Hebu tuambie.
Huyo mtu ni mganga.
Oh.
Yes.
Ay. Kama nilivyosema.
Kama alivyotabiri baba.
Ila amevaa kibaragashia, anapenda kuvaa kanzu nyeupe.
Ndiyo baba.
Hey. Huyo mtu ni mganga. Yeye alikwambiaje mami? Sema tu.
Aliniambia anataka kunioa, lakini alikuwa na wanawake 6.
Ndio.
Akawa amesema nibadili dini. Mimi nikakataa.
Na ni mganga.
Ndio. Kwa hiyo toka hapo, kabla ya ujauzito nilipata ujauzito mwingine, mtoto akafia tumboni miezi 8.
Ndio. Yes, sikiliza sasa hiyo.
Good.
Ndio ujue kwamba ibada ya leo Mungu atakusaidia.
Ndiyo.
Ikiwa taarifa za huyu zimejulikana, na wewe pokea ukombozi, pokea kufunguliwa, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima.
Yaani nilikaa mpaka mimba ilifika miezi 8.
Miezi 8.
Baadaye nikaamka tu nikaona damu zinanitoka. Baada ya kwenda hospitali nikakuta mtoto alishakufa siku 5 kabla.
Siku 5 amefia tumboni.
Ndio. Kwa hiyo baada hapo nikasafishwa nikarudi.
Ndio.
Baada hapo nimekaa miaka 3 ndo nimekuja kupata huu nilionao, lakini kuna wakati sisikii acheze.
Nafikiri umenielewa. Nilisema tumboni kuna vitu vingapi?
Viwili.
Ngapi umenielewa?
Prophesy. Viwili.
Ya kwamba amebeba ujauzito, lakini mganga naye kaweka vya kwake.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo tutamtoa aliyemwekea vitu tumboni.
Amen. Amen.
Leo tutamtoa. Haleluya.
Amen.
Ikiwa shida ya huyu inaondoka hapa saa hii, ya kwako pia imeisha.
Yes.
Ya kwako imeisha. Ugonjwa wako umeisha. Tatizo lako limeondoka. Na kutangazia
Yes.
kuanzia leo hautateswa na majini wala watu hawataharibu ujauzito wako. Na saa hivi mtoto atacheza tumboni.
Ndio.
Mtoto atacheza tumboni.
Amen.
Sasa hivi mtoto anacheza tumboni.
Amen.
Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nisaidie mimi hapo.
Bonge la ushuhuda hapa.
Yes, tuambie.
Huyu binti kama alivyomfuata baba ukamtabiria ya kwamba kwao kumekuwa na roho za magonjwa sana.
Ndio. Yes.
Ni kweli mama yake na dada yake wapo wanaumwa.
Saa hii.
Ndiyo baba. Lakini pia yeye alikuwa anasumbuliwa na kifua kama alivyomtabiria kwamba kuna kitu anasikia uzito kwenye kifua.
Yes. Ndio. Patia Yesu makofi.
Anasema ni kweli ilikuwa hivyo. Lakini pia alikuwa anasumbuliwa na miguu. Baada ya kumwombea tu saa hii baba amepokea uponyaji.
Sasa hivi nilivyokuwa ninakutabiria ni ukweli. Nilivyokuwa nakutabiria ni ukweli.
Ndiyo, ni kweli nilikuwa nasumbuliwa na kifua kwa muda mrefu. Miguu ilikuwa inaniuma, tumbo, kiuno pamoja na mgongo.
Ndio. Na unatokea wapi wewe?
Natokea Chipogolo.
Chipogolo.
Yes.
Ndiyo.
Jamani, Chipogolo ni wapi? Wilaya gani hiyo? Wilaya gani?
Njia ya kwenda Mtera.
Ni mbali. Njia kwenda Mtera.
Ndiyo.
Lakini leo umepona.
Yes.
Nimepona, ndiyo.
Umepona kabisa.
Ndiyo.
Watu wa kule unawaambiaje?
Nawaambia waje hapa kuna uponyaji.
Patia Yesu makofi. Shangilia kwa Yesu, haleluya.
Na amekuja na mume wake ambaye yupo anaendelea kufunguliwa hapa.
Ndoto zinaendelea.
Ndio baba.
Mume wake atakuja kusema kile walichomwekea.
Yes. Huyu dada ulimfuata ukamtabiria ya kwamba amekanyaga uchawi kwenye miguu yake na ukamwombea baba.
Ndio. Yes.
Anathibitisha ya kwamba miguu yake kuna vitu vilikuwa vikimtembea.
Lakini saa hii amepona.
Baada tu ya kumwombea.
Sana.
Ndiyo.
Na mara kwa mara unakuta hata kama ukilala hutaki kuamka kabisa. Kuna watu wanakutumia lakini leo wamekuachia. Yaani tu nimalizane na uchawi.
Fire.
Niombee mtu mwingine.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Fire.
Apone kabisa.
Fire.
Sema amen. Usiku mwingine akaanza kujielezea kashikeni. Kanafuatoka usiku anakabeba. Sema anayechukua maisha yangu anabeba na kiti.
Anayechukua
Unarudi wapi? Nyumbani. Nyumbani kwako ni wapi? Nyumbani wapi sema? Songea. Unataka uende saa hii? Tuonyeshe unakoenda. Utaendaje? Unataka kurudi? Unakuwa? Unataka uende Songea? Mtu anakaa Nchuka lakini yuko Songea, yaani maajabu. Yaani maajabu. Wewe! Songea wapi? Eh? Songea serikali. Unaenda Songea serikali tuambie tupate lifti. Songea wapi? Unaenda Songea wapi? Eh? Songea wapi? Wapi Songea? Eh? Wapi Songea? Wapi unaenda wapi Songea?
Wanatembea.
Unatembea? Unatembea kukutana naye? Eh? Ukafanyaje? Ukafanyaje? Eh? Ana vile watu wanateseka, sema mapepo yananifuatilia yasinipate tena.
Yananifuatilia.
Lakini maisha yako wanayaharibu kwa sababu ya mavitu wanayoyatuma. Acha tutoe matoko. Fire! Yes. Toka haraka. Fire! Kwenye maisha ya Martha haraka. Kuna mtu amekufa anatokea Martha. Sema asimrudie tena.
Asimrudie tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asimrudie tena.
Asimrudie tena.
Moto. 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 Nimefanya uwe huru. Usiteswe tena kwa jina la Yesu. Hautateseka na magonjwa na mwili wako kuisha nguvu na kujisikia vibaya. Nimefungua maisha yako kabisa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu atabariki mikono yako. Kwa unafanya sana kazi na upate chochote. Kwa unapambana, maisha yanazidi kuwa magumu. Kila ukipambana, mambo yanakuwa magumu. Kila ukipambana, yaani unapambana sana, lakini kila unapopambana mambo yanakuwa ni magumu. Mungu atakutoa kwenye shida.
Sawa baba, ni kweli.
Sababu umekuwa ni mtu unahangaika sana. Hangaika, unapambana, unashika hiki unaacha, unajaribu kingine, inakataa. Yaani mikono hii inafanya mpaka kazi za ufundi, hamna kitu, hamna pesa. Jina la Yesu. Sema damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea nguvu, pokea uzima. Mifupa yako ifanye kazi. Mifupa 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 ifanye kazi. Mifupa. Unga mguu kwa jina la Yesu. Unga mifupa. Unga mifupa. Unga mifupa. Unga mifupa kwa jina la Yesu. Naondoa maumivu. Mifupa ishikane. Maumivu yaondoke. Mifupa ishikane. Unga mguu kwa jina la Yesu. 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 Aliyesema utabaki nyumbani, aliyesema hutatembea tena, nafuta hiyo laana, nafuta hiyo laana. Kunja nyoosha, kunja nyoosha, kunja nyoosha, kunja nyoosha, nyoosha, kunja, nyoosha. Unaonaje mguu wako? Kabla hajasimama muulize anaonaje mguu wake. Asisimame kwanza, mwambie asifanye mazoezi kwanza, wajitazame vizuri. Hapa Yesu anatusaidia. Nataka niombee maisha yako kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya malaika,